Katika studio zetu leo tumetembelewa naye Swabz Pastries, Swabs ambaye ni mdada mdogo mdogo hivi, mtoto mwanamke na ngai, mtoto maji ya kwanza, mwanamke mpambanaji, mwanamke mwenye heka heka zake mjini, mwanamke mwenye biashara zake, mwanamke ambaye amenyooka, anajiamini, anakwambia kule alikotoka, sasa hivi ana ujasiri na ndio maana yeye ni mjasiria mali.
Mm. Kweli? Mhm. Mm. Mm.
Ujasiria mali katika masala ya mikate, kubeki, keki, snacks, vyote viodoodo vyenye viutamu utamu, basi hiyo ndio sekta yake. Na ana jambo na jambo tunalo na tunatamba nalo. Bila kumaliza yote, naomba basi aweze kujitambulisha yeye ni nani na anajihusisha na nini. Bismillah. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Karibu sana, songea karibu na kipaza sauti. Haya jamani, tukisikia Swabz Pastries, jamani ndo nani? The CEO in the building, all right?
Yeah.
Aha, basi tupate kujua zaidi.
Inaitwa Swabra Omar Saleh. I'm a baker in Mombasa. I started this baking journey on 10 years ago.
Okay.
Yeah, 10 years ago. It started as a joke. Ilianza tu kimchezo mchezo. I had a passion. Sikuwa napenda kupika, but I had a passion in baking. So kuna siku tulikuwa tumefunga shule, then nikawa niko nyumbani, nikaamua tu I'm idle, wacha. Na hiyo time ilikuwa serikali wameban hizi zinaitwaje hizi tuition za holidays.
Mm.
So nikasema yes, wacha nitafute kitu ambao naweza fanya.
Holiday tuitions.
That is when I started baking. So after one month nikawa nishajua sasa kubake, nikaamua kuturn hiyo idea into a business. Hizo akili za Kikuyu ilianza kitambo. Sasa I decided to turn that into a business and within no time, sikumaliza hata miezi 3 kusema kweli, I already had my first 10 customers.
Mm.
So that is how nikaamua tu let me venture into this, 'cause inaitwaje, the negativity was a lot from outside, the noise from outside ilikuwa nyingi. Kila mtu alikuwa ananiambia, unajua kuna Fayaz, kuna Hussein Bakery, we una hakika utatoboa? Nikaambia hapana, hata mbuyu ulianza kama mchicha, twende nalo. So I started bit by bit, pole pole, and sikuchukua muda, ilishika.
Yeah.
I got clients from all over Mombasa. Nashukuru Mungu, and here we are today.
Mashallah.
We are almost celebrating 10 years.
Wow.
So the journey was not easy. Ilikuwa ngumu, ilikuwa nzito. Sometimes unafeli, unafanya kitu like umepata client anakupatia order, and then after doing that order unajikuta tu client hajatokea.
Wow.
So hiyo hasara inakuwa tu hivyo. So it was not easy, it was hard. Alafu with baking, unajua you have to upgrade on a daily basis. Kila siku kunakuja vitu vipya, so you have to go back and learn, utafute tena pesa, uende tena usome, like hivyo. So nikafikiria like nimefika 10 years, I want to celebrate myself.
Wow.
How do I do it?
Wow. And that's why unasema Swahilipot FM, wacha tuweze kushirikiana tuone tunasonga wapi.
Yeah.
Kusema kweli safari sio rahisi. Mama Zakia, kitoto chako hicho.
Mhm. Mm. Wajua ulimwengu mrefu.
Naam.
Walai naona raha kukuona after 25 years, eh?
Yeah.
Na hii biashara vile ulivyoianza na vile unavyoeleza, maanake ungepata kitu cha mteremko hungefika pale ulipofika.
Yeah.
Siku zote ukiwa na ups and downs, mambo huwa mazuri. Kitu nataka kukuuliza, unasema unataka katika kueducate ama kusupport ama kama kufanya motivation ya ninino na empowerment ya wasichana.
Yes.
Kwa akili yako vile umepanga, though unaenda kulaunch the 10th year celebration ya miaka 10, unapanga vipi kufikia watoto wangapi wa kike wale ambao labda utaanza nao, natumaini bado hujaanza nao, wale utakayeanza nao, hao watoto wa kike ama hao wanaitwa girl child, na programu yako umeipanga vipi?
Yes. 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 Yes.
Although vile ulivyoeleza pale tulipokuwa tunazungumza kabla hatujaenda on air, vile unavyotaka kupanga. Kwa hivyo tuelezee vile ulivyopanga, watoto wa kike wangapi, ama utashika Kenya nzima, utashika Mombasa peke yake, ama utashika Mvita peke yake, at least wasikilizaji wapate kukusikia na kukuelewa.
Okay, beyond the sky is the limit.
Naam.
Kenya nzima tutafika inshallah biidhnillah, pole pole.
Kabisa, kabisa.
Yeah, sasa actually hata kwanza hatuja introduce hii event imetokea na wapi.
Naam, naam.
So when I decided that I wanted to celebrate the 10 years, nikakaa nikasema, I deal with cakes, I deal with pastries. Nikisema nitafanya an event, watu wakuje wakule keki, kukuwe na cake competition, tuseme to award certificates to people. People have been doing that. Congratulations, Minat, wherever you are. Najua you've been doing that as well. I drew an inspiration from you.
Wow.
Lakini nikasema I want something different.
Okay.
Kabisa.
'Cause kama ni hizi za keki zishafanywa, kama ni event za business forums zishafanywa, tunaona watu wanafanya business forums and yes, master classes and kuna events watu wanafanya hizi za manyimbo, let's say kesha, vibao kata.
Master class.
So I needed something different. Nikasema I think in celebrating 10 years, I want to empower women.
Wow.
Yeah, being a girl child and whatever I've been through these 10 years in my business journey, I want to empower little girls. I want to empower upcoming business people. I want to empower people who have lost hope.
Okay.
Yeah.
Okay.
So nikasema I want to do an event. Event yenye tutapata motivational speakers wenye wataongelea girl child empowerment.
Okay.
And the topic that I came up with was raising, educating, protecting, supporting, and empowering the girl child.
Okay. Katika hao panelist labda umeangalia vigezo gani naona na ni hoja zipi ambazo zitakuwa zinazungumziwa pale? Bismillah.
Okay. Kwanza niliangalia the theme ambayo tumesema the theme is raising, educating, protecting, supporting and empowering the girl child.
Okay. Yeah.
So I checked on kwanza education. Kwa sababu you can never be empowered without being educated.
All right.
Kwanza kuwa educated, alafu ukishapata yale masomo, sasa utaanza kuwa empowered. So nimeangalia watu ambao wanakuwa recognized kwenye elimu, wenye wamesoma, they have the education, wamepita vizuri, they are being recognized kwenye Ministry of Education and stuff. Nikaangalia pia wanabiashara ambao wametajika, wanajua wanafanya nini when it comes to businesses.
Okay.
Nikaangalia pia watu ambao wanaongelea masala ya afya ya akili, mental health.
Okay.
It's very important. You cannot be empowered when your mental health is at stake.
Yeah.
So nikaona pia tutafute watu kama hao wenye watakuja watuongeleshe, 'cause wenye wanahitaji kuongeleshwa ni sisi watoto wa kike, wazazi wetu and the husbands to this watoto wa kike.
Yeah.
Yeah. So another set of people ambao watakuwa ni wazazi wetu kama kina Mama Zakia. Yeah. Yenye tu wengine wanaweza kuwa wamesoma, but wengine hawajasoma, but they have the experience of life. So unajua mtu kama huyo, as much as unaweza sema hana elimu na nini, lakini anaweza kukusaidia kuwa empowered kwa sababu ameishi ile miaka yake, atakupatia experience ya venye ameishi, what ameachieve kwenye maisha, kisha we mwenyewe utaongeza na whatever you have.
Yeah.
Exactly.
Unaambiwa siku zote akili za kuambiwa changanya na zako. Yeah, so tutachanganya like what we have on the table, we mix it. I'm having a total number of 8 motivational speakers.
Wow.
Yeah, I think that will be enough. Sitaki pia nichoshe watu sana because I don't want it to be ikae ni kama ambaye ni shule watu wanakuja kusoma. No. I want this event to be enlightening. Watu wakifundishwa kitu wanaelewa, and after that we will eat. Food ni must.
So tukimaliza kukula, we have to have vitu kama games, vitu kama question and answers, wenye wata nini wata answer questions correctly, they'll have gifts. Kutakuwa na a little bit of entertainment. It's supposed to be a day where we'll all have a good time.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Target audience yako, umesema kwamba atakuwepo kina mama Zakia na wasichana, either wako married ama mtu amemaliza shule lakini yuko kwenye harakati zake za hapa na pale na ametamani sana kupata kujua elimu zaidi kuhusiana na biashara, sivyo? Sawa sawa. So tickets ziko zinapatikana wapi na shughuli yenyewe ni lini?
Okay.
Na itakuwa wapi?
Yeah.
Event yetu iko 20th of September.
This year.
This year, yes, 2026. Itakuwa pale Emirates Hall.
Okay.
I think watu wengi wanajua hiyo hall penye iko. And then time of the event, it's from 1:30 p.m. up to 5:30 p.m.
Okay.
The target audience that I'm targeting, kwanza nimesema I'm targeting the girl child. So msichana yoyote mwenye, siwezi sema ati 18 and above, kwa sababu unaweza kuta kuna mtu ako 16 lakini pengine maybe anapenda kuattend vitu. It's not that event yetu si ati na watu wanakuja kufundishwa vitu za ndoa ama nini, no. So I think any girl child from 16 anaweza attend. We are also expecting our mothers, wenye sitaweza sema age group ya wamama, but hii event yetu, it's a ladies only event.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So mtu anapata vipi tiketi?
I have the tickets with me.
Okay.
Kwenye tickets zenyewe kuna namba za simu yenye ukipiga unapata tickets. So we are also going to tuta update hizo namba za simu on all my social media platforms. Zitapatikana. I'm avoiding the issue where nitapeana agents alafu uje usikie sijui tiketi zilienda hivi, zilienda hivi.
Yeah.
Unaona kuharibiwa event ni kitu ya dakika moja.
Yeah.
Siku hizi wanafanya photocopy pia.
Yeah, na kadi pia watu wana duplicate and everything. So to cap that, nimeamua tu hizo tickets nitaziuza mwenyewe.
Yeah.
So anyone mwenye anataka tickets anitafute mimi mwenyewe in person.
Okay.
Either my business number, my namba zangu za biashara zinakuwaga everywhere.
Okay.
Kila mahali, social media, TikTok, Instagram, kote utanipata. WhatsApp utanipata. So if you call me, ndakuletea hata sikucharge delivery. Delivery ndakulipia mimi.
Sawa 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 sawa. Sasa
Lakini naomba samahani,
Yes.
yeah.
ungetaja hizo tickets zinaanzia wapi mpaka wapi?
Aha.
Yeah.
Nani?
Tickets zetu, tuko na tickets aina tatu.
All right.
We have VIP, VVIP tickets.
Okay.
Very, very important.
Very, very important. Mama Zakia ya kufaa. Very, very important persons. Inaenda kwa 4,000 shillings.
Okay.
Alafu we have the VIP ticket ambayo inaenda na 3,000 shillings. Kuna watu wanajipenda, they just want that VIP treatment.
Yeah. Okay.
Alafu kuna the regular ones ambazo zinaenda na 2,000. So haina difference kubwa, 'cause kama ni chakula, it's the same for everyone, lakini the only difference ni kuwa wa VIP na VVIP watakuwa na goodie bags.
Okay.
So the goodie bags sasa ndo zita determine. Za VVIP definitely zitakuwa, yeah, za VVIP definitely zitakuwa VVIP
Songa karibu na kipaza sauti msikilizaji upate uzuri nao.
Tofauti.
type, yeah. Alafu the regular ones hawatakuwa na nani, kwa sababu already we will have catered for foods and drinks and everything.
Na goodies.
So yeah.
Kila ambacho kinang'aa na kinafana na kinafanikiwa lazima kuna support nyuma yake. Tuko naye hapa Swabra, atuambie tu nyuma yake kuna support ya nani? Mume wake, mpenzi wake, mchumba wake, mamake, babake au ni ndugu yake? Bismillah.
Okay, behind my success story, I owe it to my mom and dad. Wherever you are, mom and dad, thank you so much.
Really?
Yeah.
Like really?
Hakuna mtu mwingine nyuma yangu. No.
Okay.
Angekuwako ningesema, but I owe everything to my mom and dad.
Wow.
They are the reason I'm here today. In fact, mi nakumbuka my dad used to tell me, mi nitauza mpaka chupi To make sure that umesoma.
Wow.
Wow.
Yeah. So mpaka leo I take those words to heart. And nikiamua kusoma, like sijai pumzika, hata currently bado nasoma. So every time I think of those words, beyond the sky is the limit.
Okay.
Yeah. So behind me hakuna mtu mwingine, hata Mungu ananiona. I can't lie. My mom and dad, yeah, they've always been there for me. Ndio tuna saa zingine tuna kwaruzana kawaida.
Hiyo kawaida.
Kawaida.
Yeah, lakini at the end of the day they built me, they supported me. Sisi kwa community yetu ya Kiswahili naweza sema mtu utaambiwa, "Ah, hakuna kufanya hivi, watu watasema nini, watu," but they supported me. Mimi si kusoma Mombasa. My high school, university, mi nimesoma high school nimesoma Taita, university nimesoma Moi University main campus Eldoret.
Okay.
And kutoa mtoto wako wa Kiswahili, mzazi wa Kiswahili atoe mtoto wake aende akae mbali na yeye in the name of kusoma, it was a very big deal. Currently mpaka sasa ni big deal.
Exactly.
So ukiona mzazi amemtoa mtoto wake ameenda kusoma, wewe kama mtoto wa kike mrudishie mzazi wako ile heshima. Behave, fata kilichokupeleka huko.
Right.
Soma, maliza kusoma, rudisha ile heshima nyumbani.
Kweli.
Yeah, so I'm getting a bit emotional, lakini yeah, that's my story and I'm thankful, and that is the reason as to why nimekaa nikafikiria nikasema I want to do women empowerment, because mimi I've been empowered.
Wow. Wow. It's okay. It's okay. Okay.
Yeah, my parents empowered me kabisa.
Sawa sawa.
Naweza mi I'm proud to say maybe wazazi wangu hawakusoma, maybe, I don't know, sijai wauliza, lakini I'm sure penye mimi nimefika saizi wao hawakufika, but they made sure mi nimefika.
Exactly.
So and because of that I learned from them, so I also want my kids wafike penye mimi sijafika.
Kabisa, kabisa.
Insha Allah. Kwa haraka haraka tu, una inspire wasichana wengi, wadogo zako, marika zako, una wa inspire sana.
Inshallah. Yeah.
Lakini sasa pia kuna wale ambao kwenye fikra zao ni kwamba mimi nataka niolewe, mimi biashara, mimi najaribu haisongi, mimi biashara, mimi natafuta mume. Unaona, and here you are, swala la mume kwako halipo. Unaona wewe si kwa sasa halipo, umefocus kwenye biashara, sivyo?
Lipo, lipo.
Na kama yani ni kwamba nafasi ipo, kwa hivyo yeyote, lakini awe kidogo si basi.
Aha. Anajielewa.
Mtoto wa 2000 anahisi akiona mwenzake amevaa gauni, amefanyiwa harusi, watu wamecheza holi, kitchen party, ametunzwa, amefanya nini, anaona kwamba haya ndio maisha. Wakati wewe unahisi kwamba mtoto wa kike akikuwa empowered ataweza kujitegemea yeye mwenyewe. Ili swala unalichukuliaje kwa dakika 2?
Okay, mimi naona mtoto wa kike akikuwa empowered ni muhimu. Iwe tuseme for example hakuolewa, anaweza kujisimamia akajitegemea. Leo wazazi wako, kesho hawako. Lakini pia siko against marriage. I'm into marriage. Personally, I'm looking forward to marriage. When time comes, when I'm ready, I'll get in marriage. Lakini empowerment pia inataka wale wenye wameolewa wakuwe empowered, kwa sababu mimi nasema kitu kimoja, usitegemee sana yule mwanamume kwenye ile ndoa. Kuna leo na kesho. Yule mwanamume akiondoka kesho, wewe kama huna hata idea ya biashara, wale watoto wako wataanzia wapi? At least kama you are empowered, hata yule mwanamume akiondoka anajua mimi nimeacha mke ambaye watoto wangu they are in safe hands.
Yeah.
Yeah. So it's important to both the people who are married, who are not married. Ni muhimu sana mtoto wa kike kukuwa enlightened. Mtoto wa kike asomeshwe, mtoto wa kike aelekezwe mambo ya biashara, ajitume, asitegemee cha mtu, mtegemee cha ndugu fa maskini.
Kweli.
Ukisema utategemea cha ndugu, utategemea cha mzazi, mzazi leo yuko, kesho hayuko.
Kabisa.
Ukitegemea cha ndugu, ndugu naye ana familia yake, atakuangalia we mpaka lini?
Kweli.
Watoto wa kike tujitume. Saizi venye tuko, hakuna mambo ya kusema ati mtoto wa kiume ndo anasoma, mtoto wa kiume ndo anafanya kazi.
Hakuna.
No, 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 no. It's equal chances for all.
Yes.
Wewe fanya na mimi nifanye. Wewe waonaje kama hii mambo ya kusema mimi I want nataka niitwe a rich man's wife? Mi sitaki, mi nataka kuitwa a rich wife. Ama namna gani? Wewe Bahati
Kweli.
Kabisa.
wasemaje?
Sasa ndio marich auntie ambao tunao sasa hivi. Yes.
Yeah, alafu pia wewe when you have something, you have 50, let's say, and your husband has 50.
Mkikuja pamoja mko na 100.
Exactly.
Lakini unaonaje kama bwanako ndo analeta ile 50 ndo mnagawanya sasa?
Tutakuwa ni shida.
Itakuwa ni shida.
Kusonga pole pole.
So being empowered it's something good. Mi naona wanaume wasikuwe threatened na watu wa kusema, kwa sababu kuna wanaume saizi wanasema, "Ah, feminist." No, si feminist. Ni ile tu tunataka tu kidogo tu wanawake na sisi tujielewe angalau angalau. We pia utasikia raha saizi ukiambiwa yule Swabra ndo mke wako, tuseme ukweli, you'll feel good.
Mwanaume mwenye anamtaka Swabra hapo nje sianze kutuma application.
No, I'm being realistic. We Bahati saizi, mtu saizi aje aseme si yule Bahati mi ndo ni mke wangu.
Ndio na
Hata yeye mwenyewe anasema akiwa yuko proud. Umenielewa?
Exactly.
Lakini saizi mtu uko na yeye amesimama na bwanake hapo alafu anaanza, we mama nani? Hata hawezi kukuintroduce na heshima.
Wacha. Kwa hivyo unasema pesa inaheshimisha mtu.
Ah, inakuheshimisha bana. Watoto wa kike tu, tung'ang'ane tu.
Wewe. Wewe.
Kuna kaheshima fulani unakapata we unajielewa kidogo. We tia hela.
Tia hela. Usipeleke maua, tia hela.
We Bahati, unaonaje saizi umepika, chumvi imeisha, lakini inabidi ungoje bwanako yuko kazini, atoke kazini ndo aje atoe hela ya chumvi.
Okay.
Alafu kuna mwingine chumvi iliisha, akamtuma mtoto akatoa shilingi 10 akatuma na chumvi, chakula kikapikwa. Nyi wawili mko sawa?
Hapana.
Hamko sawa.
Okay, asante Mama Zuli. Kufikia hapo, labda pengine una chochote cha kumwambia na kuhusiana na event ambayo itafanyika tarehe 20 Septemba ya mwaka huu palipo na majaliwa yake Maulana katika ukumbi ule wa Emirates, ambapo kwamba it's all about girl child empowerment.
Nashukuru sana manake mimi am a girl child activist.
Wow.
And I've been a girl child activist since 1986.
Nice.
So I'm really happy, nafurahi sana na kile unachokifanya si rahisi.
Yeah.
Na hiyo kueducate, kumotivate na kuempower mtoto wa kike isiwe unafanya kwa kipindi tu. Iwe ni kitu unakifanya kiwe continuous. Inategemea utaanzia wapi, na ukianza Mwenyezi Mungu atakuwezesha kwenda mbele. Maanake unaambiwa unaanza na kidogo, ama ukiambiwa ujog unakwenda kilomita 1, kesho kutwa unaongeza kilomita nyingine, hivyo hivyo mpaka utajikuta umefika mbele.
Amen.
Haya, hiyo ni kama ni legacy, inshallah Mungu atakujalia utakuwa umeiacha.
Amen.
Kwa hivyo funga moyo hivyo hivyo, na kule unakokwenda sasa ni kuzito kuliko kule ulikotoka.
Yeah.
Once ukianza ile program ni kazi ngumu. Na pia wasikilizaji msisahau VVIP watakuwa na goodies, tena goodies la kisawasawa.
Okay.
Zamana. Wanawake wote wanaojielewa jamani.
Okay.
Tunakutana pale Emirates tarehe 20 Septemba.
Okay.
Unaachaje kwa mfano?
Eha, sawa sawa. Katika social media handle zako wakutafute kwa njia gani?
Swabz Parties and Events.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mtafute pale Facebook.
Swabz Parties and Events, Facebook, Instagram, TikTok. Ama pia mnaweza tumia Swabz Pastries mtanipata. By the way, Swabz Pastries gave birth to Swabz Parties and Events. So I'm the CEO of both of them.
We.
Mashallah, mashallah.
Na hauna mtu.
Yeah. Sina bahati.
Hauna mtu. Hey.
Jamani, jamani, waanze kutuma proposals.
Sawa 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 bwana, tunasema ni shukrani za dhati Swabra kwa ujio wako na hongera sana tukielekea kusherehekea miaka 10 hii ya tangu uanze kufanya biashara yako hii. Na palipo na majaliwa yake Maulana tutakuwa na wewe tena tukikaribia shughuli.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hivyo bado endelea kutufollow, like and share.